Sakata la mchezaji wa Young Africans Feisal Salum na klabu yake ambalo liliweza kufikishwa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Jana Feisal Salum aliweza kuwasili katika ofisi za TFF na wanasheria, pia uongozi wa Young Africans na wanasheria wao waliweza kuwasili pale, na shauri hilo liliweza kusikilizwa kwa pande zote mbili na uamuzi umetolewa leo na kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa uamuzi ufuatao, na taarifa hiyo imeweza kutolewa hii leo. Taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Hiyo ni taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zikihusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote mbili Yanga na Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria wao. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa leo na uongozi wa TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikithibitisha kwamba kwa mujibu wa mkataba kwamba TFF imeamua kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo shauri hilo litaweza kutolewa uamuzi pia baada ya kuwa pande zote mbili zilizosikilizwa Januari 9, 2023. Kwa hiyo taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa ndio hiyo kwa uamuzi ambao umetolewa na kamati ya hadhi ya wachezaji kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hivi sasa Feisal Salum yupo nchini Tanzania, na pia jana kama kuna taarifa ambazo uliziona bado wanasheria wake walikuwa hawana la kuzungumza kuhusiana kwamba Feisal Salum ataenda kuchezea klabu gani, lakini kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kamati yake ya sheria na hadhi za wachezaji ni kwamba imeamua siku hii ya leo kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Hii kwa wewe mdau wa soka ambaye unanisikiliza hivi sasa, kwa taarifa hii ambayo ni rasmi kabisa kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa uamuzi wa awali kwamba Feisal Salum kutokana na mujibu wa mkataba wa Young Africans bado ni mchezaji halali wa Young Africans. Wewe unalizungumziaje? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo yanakuwa yanajiri kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.